Tunakwenda kujifunza somo moja linasema wokovu ni njia salama na yenye mafanikio. Wokovu ni njia salama na yenye mafanikio. Ndicho kichwa cha somo ambacho nakwenda kusema. Nashukuru makamu askofu ameomba vizuri. Mimi kama mnaniombea nasikiliza. Ukiomba vibaya nasema hapana. Mahali fulani nilikuwa tunaomba, tena nilikuwa chuo cha Biblia tunasoma. Enuka mchungaji mmoja kaambia, hebu omba kuahirisha kipindi chetu. Akaomba. Ambaye alikuwa anaomba asema Mungu wa ajabu ajabu. Nikasema no, sina Mungu wa ajabu ajabu. Nikasema umekosea hapa. Uliposema wa ajabu ajabu nifungua macho. Ungesema Mungu wa ajabu basi. Sio wa ajabu ajabu. Maana hana mbele wala nyuma. Haeleweki. Lakini Mungu wetu na Mungu wangu anaeleweka, si kweli? Anatenda, anasikia, ana huruma, ana upendo, si kweli? Sasa wa ajabu ajabu haeleweki. Ulivyomwona jana, leo ukienda haeleweki. Lakini Mungu wetu, ndugu zangu, ni Mungu mkuu na mwaminifu. Tutazame Biblia yetu, kitabu cha Yeremia sura ya 6. Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatukwenda katika njia hiyo, nami naliweka walinzi juu yenu, wakisema, lisikilizeni, sikilizeni sauti ya tarumbeta. Lakini wakasema, hatutaki kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema juu ya hii njia kwamba mkaulize habari za zamani za mapito ile njia ambayo ni njia nzuri ya raha salama. Yeremia ameisema pia kitabu kile, ile sura 31:21, anasema inaitwa njia kuu. Anaanza kusema jiwekee alama za njia na miti ya kukuongoza, uelekeze moyo wako kwenye njia kuu. Njia kuu iliyo na kila kitu, iliyo na mafanikio, inayefanya asijulikane ajulikane, inayefanya asiyeheshimiwa aheshimiwe, inayefanya asiyethaminiwa athaminiwe. Watu waseme hatukujua huyu mtu, tupate wapi mtu kama huyu? Anajiuliza. Una habari Mungu kwamba na siri na wewe kubwa sana. Una habari vitu unaweza kupuuzia kuto kujua maana yake, au sivijali unajua maana yake, lakini sio swala la wokovu. Nani anayejua maisha yake ila yaangalia yatunze? Hakuna. Nani awezaye kustawisha maisha yake? Hakuna. Nani awezaye kufanya jambo lolote watu wakalishangilia kwa akili zake? Sulemani aliomba kitu chema na alipewa mausia mazuri na baba yake Daudi. Basi Sulemani amekuwa mfalme wa Israeli. Daudi anafika kumpa mausia, anamwambia mwanangu Sulemani, mjue Mungu wa baba yako. Yeye anatafuta mioyo na fikra zinazomkubali. Ukimtafuta ataonekana na wewe, ukimwacha atakutupa milele. Sulemani akashika ile mausia, maana ameambiwa njia kuu ya kufanikiwa kwake iwe mfalme mzuri na bora. Akaenda mbele za Bwana akinyekea kama alivyofundishwa na baba yake, akatoa dhabihu mbele za Bwana. Bwana akamtokea Sulemani, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, naomba hekima na maarifa, nijue namna kuingia na kutoka, watu ulionipa hawa Bwana nisiwapoteze. Hofu ya Mungu ikaingia ndani. Mungu akamtazama akasema, ulichoomba Sulemani, umeomba kilichokuwa ndani ya moyo wako. Naomba usivamie maombi. Nilikuwa naongea na waombaji fulani, nikamwambia hivi, ukipanga kuomba siku tatu za maombi, Mungu akajibu siku ya kwanza, usiondoke kwenye maombi. Bado Mungu anataka kusema na wewe. Hata kwenye kikao huwezi kuondoka, mjumbe mwenyekiti hajaondoka. Lakini tukijibiwa, Mungu amejibu tuondoke, mwenyekiti hajaondoka. Ulimwambia siku ngapi? Siku ngapi jamani? Wewe unaondoka siku ya kwanza, unamwacha yeye abaki pale. Nani mwenye shida? Wewe si ndio mwenye haki? Una haraka ya nini? Mimi nampenda kuku. Kuku ana elimu nzuri sana ya maombi, tena anatuzidi wanadamu. Kuku ana imani kubwa sana. Kuku hakusoma, hajui darasa na hajui kalenda yai kutotolewa, lakini anakwambia siondoki mpaka nimetoka na kitoto. Anajua kalenda kuku. Mbadilishe mayai, kuku hatoki. Ni kweli sasa? Anasema imani yangu nitoke na kifaranga.
Na kuku havunji yai. Angelikuwa labda vile anayekula mayai. Wakati ukifika chenyewe yai lina kinapiga kupiga kelele. Umeona? Lakini sisi wengine tuna mambo ile ya utitiri. Titiri kama unatuma tunatoka kabla ya wakati. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Naona Sulemani akaomba. Hebu angalia iliyotokea baadaye kwa Sulemani. Kwa kuwa amejenga uhusiano wake Mungu, ilibidi Sulemani Mungu afunue mpango wake, kusudi lake, maono yake anayotaka atokee, yakapita kwa Sulemani, yakonekana duniani, watu wakashangaa. Ni kweli si kweli? Tunaweza kufanya maajabu kwa kuwa Mungu anatutumia. Sema amina. Najua wengi hapa ni wanafunzi, mna hofu kwamba sasa ajira hakuna. Hebu acha kusema ajira hakuna. Ajira wanastafu wangapi kwa kila mwaka, kwa kila mwezi? Na wanakufa wangapi? Ajira hazipo. Naomba hebu soma kwa moyo wote kabisa kwamba nasoma, najua ajira zipo. Jambo jingine, si lazima uajiriwe na serikali, unaweza kujiajiri. Ni kweli si kweli? Si lazima uajiriwe na serikali, unaweza kujiajiri na ukazidi aliyeajiriwa. Neno moja ni hili: Roho Mtakatifu hufundisha maarifa, hufunua vitu ndani ya akili yako umelala au unafikiria. Siri nyingine kwamba unapompenda Mungu sana, ndipo Mungu anashughulika na mambo ya. Naomba usije ukasoma kwa hofu na mashaka, sijui ajira hamna. Ajira zipo, sema amina. Msianze kuanza kuolewa bado mnasoma. Mjue Mungu naye mwabudu, Mungu anayekuwazia mema siku zote. Hatua unazopita ukiwa na Mungu ndizo njia za kufanikiwa kwako. Changamoto zisikuvunje moyo kwa lolote. Amini utavuka. Acha kuwa mwenye kukata tamaa kwa kila jambo. Changamoto zipo, lakini ndani ya changamoto Mungu anatuvusha. Usiangalie familia yako ilivyo, ulivyoiacha kule nyumbani kijijini gani. Usijilinganishe na wao. Jione kwamba wewe yawezekana ndiye wa kwanza utakayeinua familia yako. Sema amina. Badilisha ufahamu. Badilisha ufahamu. Nasema iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo. Wanauliza iwapi njia njema? Njia njema ni wokovu. Njia njema ni kumtii Mungu, kumheshimu Mungu. Ndiyo njia pekee ya baraka zetu, njia pekee tuliyowekewa maisha yetu yote, toka kuzaliwa mpaka kukua mpaka uzeeni. Mema yamo ndani ya wokovu, ndipo penye baraka za Bwana juu yetu. Tusije tukaasi njia za Bwana tukidhani kwamba ndiko tunakwenda kufanikiwa. Hicho kitu hakipo. Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Unajua, lazima ujue kwamba Mungu anakupenda. Na yeye anasema kwamba anakupenda na ananipenda. Na anasema anatuwazia mema wala si nini? Sio baya. Ni Mungu aliye na vyote kwa ajili yako na kwa ajili yetu sote. Unaweza ukaangalia kikawaida tukaona kwamba labda Mungu hanipendi. Mungu anakupenda. Lakini Mungu anataka, je, wewe umemjua huyu Mungu ni nani kwako? Mjue unayemwamini ni nani. Changamoto zako zote si kwamba hazijua, anazijua. Lakini tafuta ile njia, tafuta habari za zamani, jifunze kwa watu wa zamani. Tunajifunza kwa mitume na manabii wa kwanza, waliishije wakatembea na Mungu, walibarikiwaje katika Mungu, waliishije. Leo vijana wanataka kuiga vitu vya ajabu mno, vikundi vikundi, magenge magenge, vitu ambavyo havistahili wanavyo. Lakini njia nyoofu ya baraka za Bwana ni kutembea na Mungu. Sema amina. Ile Mathayo sura ya 7 mstari 13 hadi wa 14. Hebu acha kuishi uonavyo wewe. Acha kuishi uonavyo wewe. Acha kuiga vitu vigeni. Maisha ya wokovu ni ya mtu mwenyewe binafsi. Mimi sitashangaa wewe nisipokuona mbinguni. Yamkini pia na wewe usishangae na mimi usiponiona mbinguni. Ila nitashangaa mimi kwa nini sikwenda mbinguni na nilikuwa najua. Usiangalie kuishi na fulani kama fulani.
Anavyokwenda nje na mpango wa Bwana ukaiga kwenye wokovu. Usiyaishi maisha ya mtu mwingine, iga maisha aliyotupa Bwana Yesu. Kwa nini? Huwezi kujua kama na mpango kwenda mbinguni huyu mwenzako, ila wewe peke yako usimame kama mwenye kumpenda Mungu, na Mungu anafunua siri zake kwa watu wake. Siri za Bwana ziko kwa wale wamchao, ndio wanaojengwa, ndio wanaofundishwa, funuliwa habari za wokovu ndani ya maisha yao. Sasa anasema kuna njia, ingieni kupitia mlango ulio mwembamba. Anasema waionao ni nini? Wachache. Ile njia pana, maanake ni matakwa yao. Mtu anataka kuishi kwenye wokovu anavyopenda yeye, hataki aongozwe na neno la Mungu, hataki aonywe, aelekezwe. Mwingine anasema ni kama mnazidi kunikemea, kunionya na hama kule, wanaruhusu tabia hizi. Mpendo, usitafute mahali kwenda kuabudu wewe huru. Tafuta mahali utakapokubalika uende mbinguni. Ndugu zangu, parapanda itakapolia, kaye baki ni shida, haitajirudia mara mbili, kitoka kimetoka. Na kwa kuwa bado unaishi, una nafasi kumtafuta Mungu akaonekana kwako. Wokovu ni bidii yako, wokovu ni bidii yako. Na wapenda wale wanipendao, na wale nitafutao kwa bidii watafanya nini? Wataniona. Na kila atakayelitia jina la Bwana atafanya nini? Ataokolewa. Neno moja ni kujitambua kwamba nataka niishi na Mungu. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu huongoza, lakini huongoza anayetaka kuongozwa, hufundisha anayetaka fundishwa. Yesu wakauliza, yuko wapi huyu mfalme wa Yahudi aliyezaliwa? Yuko wapi? Mungu anataka aone kiu yako na kiu yangu. Sema amina. Unahitaji nini? Ndio maana kila ofisi kuna maulizo. Kapo uliza hapa, ukienda benki uliza hapa, kenda bungeni uliza hapo usaidiwe. Usipouliza utaenda kufungua mlango ambao kuna mbwa wa polisi watakurukia. Lakini uliza aliyewekwa pale kwa kazi maalum. Kumbe Roho Mtakatifu anaongoza watu ambao wanataka kwenda kwa Bwana. Onyesha kiu yako na haja yako kwa Bwana. Onyesha unataka nini. Anasema hivi, hata wajapokuwa wajinga hawatapotea, maana wanataka kujua njia ya kweli ni ipi. Kuna mama moja nchi ya DRC anaitwa Domitila Mnyarwanda. Yeye alikuwa ni Mkatoliki, ameshika mafundisho yote yale na anasali sala zote, lakini moyoni mwake anataka kuvuka kiwango cha Ukatoliki amuone Mungu. Na wale kama mnajua kwamba hawana ubatizo wa maji mengi, mama akasema hapa na wenzake hao wanasema maji mengi ndio ubatizo wa kweli, lakini sisi tumeambiwa maji kidogo ndio ubatizo wa kweli. Tufanye kwa kuwa wanataka jibu la Mungu. Unajua kuna wakati mwingine ukiomba mwambie kwa Mungu kwamba sitaki jibu la mtu wala shetani, nataka la Mungu. Nisije la mtu wala shetani, nataka la Mungu. Huko hatujui, huko hatujui. Na anajuaye mwenye mbingu ni Mungu. Tunamuuliza, wakamuuliza Mungu. Wakaingia chumba cha maombi kumuuliza Mungu, tuambie Bwana, ubatizo wa kweli ni upi? Domitila alichukuliwa kwenye chumba kile cha maombi. Mungu akawaambia, simzike Domitila huyu, atarudi baada ya siku kadhaa. Wakafunika ule mwili pale mpaka utawala wa ile nchi apata habari kuna mtu amekufa, hawataki kuzika. Leo siku ya pili mwili umelala. Ndipo alipochukuliwa juu mbinguni, akaonyeshwa batizo zote, akasema ubatizo ni huu unaokubalika mbinguni wa maji mengi. Ndipo Domitila akarudishwa katika mwili, akawaambia wenzake ndio kujua kwamba kweli ni hii. Kwa ni vizuri ile nia yako kumhitaji Mungu, ndipo anapofunua mambo mema na siri zake juu yako. Tumepoteza kiu ya Mungu, tunataka kuishi tunavyoona sisi, kama wale watu wa zamani. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo, wakaasi maagizo ya Bwana, wakaamua kujiolea ovyo ovyo. Wana wa Mungu kapenda binti za watu wanadamu, wakaamua kuoa bila utaratibu. Ile sura ya 6, sura ya 11, wakasema kwamba Mungu asema mtawanyike, muijaze nchi. Wakasema hatutawanyiki, tunataka tuifanyie jina, tufike mpaka wapi? Mbinguni. Kiburi. Mtu wa Mungu, shuka ili upate siri za Bwana. Sema amina. Nyenyekea tu, nyenyekea, Mungu atakuinua. Hongera kwa sababu pia wewe umeanza bado ni kijana mdogo. Mungu anasema kwamba na walio wangu Na wajua sauti yangu. Mungu ana vitu vingi kwa ajili yako. Kama hii timu ya vijana hawa wengine, nataka niongee kitu ambacho nitaka nikisema mwanzoni. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba msimsahau mchungaji wenu. Ninaamini hapa watu mnafaulu sana, ni kweli si kweli? Mnapofanikiwa mnajua nani aliyeteseka kwa ajili yenu. Wengine mtakwenda kuwa makanali huko, wengine kwenda kuwa mahasibu, wengine marubani wa ndege. Usikumbuke hii story hii ulivyoanza, ni kweli si kweli? Yuko mtu aliyeweka mkono juu yako ukabarikiwa, ni kweli? Mwalika hata kwenye harusi yako, hata kama yuko mbali ajue tu kwamba ninafunga harusi mchungaji wangu. Usisahau, mkumbuke hata huko kwamba najua nilipokuwa Morogoro nasoma pale sekondari pale, nilikuwa alinilea na kuniombea. Mimi najua gharama ya kuchunga mshirika, kulea mshirika, najua gharama. Ndio nasema hata ningekuwa na mshirika mmoja ni profesa, ni doctor, naambia sikiliza, mimi bado ni babako wa kiroho, unisikilize. Elimu yako naithamini sana na sehemu yangu kwako ni kubwa. Mimi ndiye naelea udokta wako, nalea familia yako, nalea elimu yako, nalea kazi yako, nalea maisha yako yote, nayaombea. Sio baadaye mkimaliza hamna habari. Njoo msalimie, njoo muone. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama huo nyuma unaye mchungaji wako, huyu mmekaa naye miaka 3 mpaka zaidi, ndiye aliombea elimu yako, ndiye aliombea afya yako, ndiye aliombea amani yako. Si kweli jamani? Ujue kwamba yuko baba yangu wa kiroho alinitunza. Bwana apewe sifa. Changamoto zinapotokea zisikuvunje moyo. Hebu tuone jambo jingine, Yakobo. Yakobo sura ya 3:13 hadi 18. Kuna jambo la kujidanganya, aidha kiusomi, aidha kimafanikio, ukaanza kubadilisha mambo ya Mungu ukayachukua unavyoona wewe. Yakobo anatuambia kuna hekima itokayo juu na itokayo duniani. Hekima ya mwanadamu yote ambaye ndani hakuna Roho Mtakatifu, hakuna utawala wa kimungu, anayofanya yote ni udanganyifu. Shetani anaweza kutawala akili ya msomi, akili ya tajiri, akili ya mtu maarufu, kwa sababu hawezi kufahamu, hawezi kupambanua, kwa kuwa shetani anaweza kuitawala akili ya mwanadamu. Kama si Mungu kumjalia, huwezi kumshinda shetani. Tuna watu wengi wenye hekima sana waliotajwa hapa Tanzania hata duniani, lakini uliza walipomaliza maisha yao ni mabaya. Anasema ile hekima ya duniani yenye tabia za kibinadamu, anasema na shetani yumo ndani, lakini hekima ya kimungu inachuja vitu ambavyo si vya Bwana vikae pembeni, lakini hekima ya kibinadamu haichuji. Kwa nini? Mwanadamu penda sifa, mwanadamu hujipendelea, lakini hekima ya Mungu inakwambia chuja. Ikafanya Danieli achuje. Sisi hatwendi kula vyakula vya mfalme, ikachuja. Acha tule mtama, maana uzima wetu haumo ndani ya vitu, umo ndani ya Bwana. Walipopelekwa kusimama, Danieli akaonekana amewanda sana, anawili. Waliokula vya mfalme wamekonda. Mwenye haki wangu mmoja ataishi kwa nini? Kwa imani. Hekima inakwambia endelea, liko tumaini jema mbele yako. Usichanganye mambo, usijihurumie hurumie. Simama katika nafasi ya Mungu ili Mungu apate nafasi yake akuokoe. Simama katika nafasi ya Mungu ili Mungu aone nafasi yake akuokoe. Simama kwenye utakatifu wake ili Mungu aone utakatifu wake, simama kuokoe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anazo tuzo kubwa kwa watu wake. Isaya 40 unaweza kuandika tu 27 hadi 31.
Mbona unasema, e Yakobo? Mbona unanena, e Israeli? Njia yangu imefichwa, Bwana asione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie. Mstari wa 28. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Mstari wa 29. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Mstari wa 30. Hata vijana watazimia na kuchoka, na vijana wanaume wataanguka. Mstari wa 31. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watakimbia wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Mungu anapenda kutetea kilicho chake na anapenda kulinda kilicho chake. Neno kubwa, uhusiano wako na Mungu. Basi unayaona hayawezekani, kwake yanawezekana. Bwana Yesu apewe sifa.
Maisha ya mtu aliyeokoka huwa nalinganisha na maisha ya Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Waliambiwa kwamba kule kuna nchi ijayo maziwa na nini? Na asali. Lakini changamoto njiani hawakuambiwa. Ndio maana Waisraeli walikuwa wanafanya nini? Wanafika mahali wanatamani kurudi wapi? Nyuma. Lakini Mungu aliyeandaa wokovu wako ameandaa na ushindi kwa kila njia unayopita. Ndio maana Mungu anamwambia Joshua, mtumishi wangu Musa amekufa, sasa ni zamu yako upeleke hawa watu. Akamwonyesha miliki zote, kisha akamwambia uwe hodari. Maanake shika niliyokuambia, uamini, usibabaike kwenda kushoto wala kulia, wewe tazama mbele, nimekuambia nini. Watu wengine tunapoazimia kwenda na Mungu, tukikutana mambo mengine tunajichanganya. Mambo ya Mungu, wanaongea mara nyingi sehemu mbalimbali. Mungu akisema na wewe usishaulishe kwa mtu. Huwezi kutoa kesi mahakama kuu ukapeleka mahakama gani ya wilaya, ila yaliyo ya mwanadamu shaulisha kwa Mungu. Hivyo alivyokuwa naondoka kwenda, ila uzuri Mungu alianza kuongea na Musa, akamdhibitishia uwepo wake Mungu katika safari ya nani? Ya Musa. Akajua mwanzishi wa safari ni Mungu, sio Musa. Akamwonyesha uwezo wake na ukuu wake kwa ishara mbalimbali. Na wewe umeshajifunza Mungu alivyo mwema na mkubwa na wa ajabu. Kwa nini anayotokea mbele yako unarudi nyuma? Je, unajua umeamini Mungu hawezi? Na Mungu anasema usipomwamini Mungu alivyo unamdharau, na Mungu hawezi kutenda. Akahesabu amesema hicho kitu, watanidharau hata lini? Nijapotenda mambo makubwa hawajaniheshimu, hawajaniamini. Asema Musa, nataka niwafyeke wote ndani yako nipate uzao. Maana Mungu hataki kizazi kisichoamini. Hebu amini, sema amina. Amini kwa Mungu aliyeniokoa ananiwazia mema wala si mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakuambiwa changamoto, kutakuwa na bahari. Mtu mmoja aliambiwa tu Mungu. Wakati mmoja nakumbuka nilikuwa na jambo moja zito, nikamwomba Mungu, nisaidie Mungu, nifanyeje hapa? Mungu aliongea sauti ndogo ndogo sana, wala sio kelele, ndogo sana. Nilisikia mara moja tu, akanambia mimi ni Mungu niliye juu ya mambo yote. Akanyamaza. Kazi kwangu ni amini. Nilipoamini kwamba aliyesema ni Mungu aliye juu ya yote, nimebia nalo kwa miaka, mwisho nikavuka. Maana alisema mwenyewe, usitilie mashaka neno la Mungu, usitilie mashaka ujumbe wa Bwana amesema na wewe kama faraja. Changamoto zako ni za kawaida. Bwana apewe sifa. Ni za kawaida. Mungu bado ni mwaminifu kutenda. Kwa wakawa nafikiri, kwa Mungu anasema kwamba pana mtu wake atamtia nguvu. Mungu anajua uwezo wako, nguvu yako, lakini imani yako ni kubwa kwake. Mungu haangalii uwezo wako wa kutenda, na imani yako na upendo wako kwake. Mungu anajua hutaweza kushinda yaliyoko mbele yako, lakini kule kumwamini Mungu na kujua Mungu anakupenda, Mungu anafanya ashiriki vita yako. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo na Sila wako gerezani, anasema hapa tunaimba tu, hatunyamazi. Mungu anaweza kutokuwa na gereza hili, piga pambio. Majaribu asikuvunje moyo ukawa mnyonge nusu mpagani. Hata ibada haendi kwa kuwa na majaribu. Sikushiba. Sikushiba naenda kanisani. Nimekwazwa naenda kanisani. Si unakwazwa na ukana nyumbani. Akikukwaza ni Yesu, si mwanadamu mwenzako. Sasa wewe mwambie Bwana, mwambie chura hazui ng'ombe kunywa maji. Si kweli? Mwambie mimi naenda kwa Bwana kuabudu wewe na maabudu Mungu. Kakukwaza mshika watu wenye kwa na kwa unaacha. Kasema mimi sauti yangu hisia 18. Tengeneze sasa ile sauti ya 10. Makwazo hayana budi kuja. Sawa? Lakini shinda vikwazo. Sema amina. Shinda vikwazo. Mungu anautazama moyo wako unavyompenda. Kuna andiko linasema hivi, ajaye kwangu sitamtupa. Sema kulisoma. Ajaye kwangu sitamtupa, sitampungukia. Ajaye kwangu. Mungu hamwachi mtu anayempenda. Hata kama shida ni rukuki zimefunika kichwa mpaka mwili mzima, lakini ndani bado nasema Yesu nakupenda, atatokea. Sema amina. Atatokea. Atatokea. La mwisho nende kumaliza. Isaya 43 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Isaya sura 43 mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuruku e Yakobo, Yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Mstari wa pili, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Mstari wa tatu, maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Mstari wa nne, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na makabila ya watu kwa ajili ya maisha yako.
Amen. Eti changamoto zinakufanya kurudi. Uzuri tunapofundishwa neno la Mungu tunapewa zana nyingi sana. Yeye ndiye aliyekuumba, aliyekuweka duniani, anakujua. Na sasa wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Usifikiri unapopita kwenye mambo mazito umekataliwa, umechukiwa, umedharauliwa. Usifikiri Mungu pale haoni, anaona. Lakini Mungu anapenda kwamba unapita kwenye mambo mazito magumu, aone je, bado namkiri yeye ni Mwokozi. Mungu anakuwa karibu sana na wewe sana wakati wa majaribu na vita. Na ndio maana hatuwezi kuona miujiza mikubwa inayotokea tuliyosikia huko nyuma tuone. Kwa sababu gani? Tuwe pesi kukata tamaa na kusalimu amri. Yaani yeye anataka mambo yake muongoze Mungu. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7 amesema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, maana yeye hujishughulisha na mambo yenu yote. Anajishughulisha na elimu yako na cheo chako na ndoa yako na mali zako na vitu vyako. Wewe endelea kumtii Bwana, nyenyekea kwake. Dhiki yako ni ya siku 10 chache. Ukiona usiku umeingia, tabiri kwamba asubuhi inakuja. Hata sipoweka jogoo, lazima saa 12 yakipita jua liwake. Usione umefunikwa na giza, sasa giza litaniua. Mpendwa, kuna nuru baadaye, baada ya masaa 12. Hata ungelala njaa, kuna kushiba. Ndio maana kuna njaa na kushiba. Kwa hiyo nikipita kwenye njaa na pia mbele kuna kushiba. Nikishiba, lakini mbele kuna njaa, niweke akiba. Ni kweli si kweli? Usemi ponda mali kufa kwaja. Jitahidi kujionyesha kwamba wewe umekubaliwa na Bwana, ni mwana wa nani? Wa Mungu. Unapopita kwenye changamoto, imba kama alivyokuwa na imba, mtetezi wangu yu hai. Japo napita katika haya, oh, iko asubuhi njema mbele yangu. Bwana atafanya njia, Bwana atafanya mlango. Jambo jingine, mtazame Mungu kuliko wanadamu. Mtazame Mungu kuliko mwanadamu, awezaye kushughulikia kila jambo lako lolote. Nafasi ya Mungu mpe Mungu peke yake. Tengwa na watu, acha na watu, lakini usikubali kutengwa na Mungu. Hilo neno alisema Yusufu Mwanzo nadhani 39 mstari kama wa 9 vile, nitendeje uovu mkose Mungu? Wakati wa tabu na shida, Mungu hupenda kusikiza mambo nayo ya akili. Wakati wa tabu na shida ndipo unamjua mtu ni wa kweli si wa kweli. Utaona anavyolalamika. Lakini Mungu wakati wa tabu na shida ndipo aone hii nafasi ya kwanza unampa nani? Unasema namuinua Mungu, sitamwacha Yesu. Yesu ni mshibishaji, ndio mwenye vyote kuliko wote, ndiye Baba wa milele, ndiye Mungu mwenye nguvu, ndiye mshauri wa ajabu. Sema amina. Kama hakuna hata shilingi ndani, hakuna hata unga ndani, ada haipo, imekosekana kwa baba na mama hawajatuma. Usilaumu wazazi kwamba wana hela ukaanza kuongea ovyo ovyo kama mtumi ada naacha shule naenda mitaani. Usiwaambie, piga magoti, mwambie Mungu wawezeshe wazazi wangu wapate ada nipate kusoma, itakuja ada. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nimesoma chuo private, nilikuwa nalipiwa ada kutoka nyumbani, kikosekana napiga magoti, naambia Mungu, najua ulinipa wazazi wazuri, wananipenda, ndio maana nileta nje kusoma mwaka 81 kasoma chuo cha ufundi Tanga pale. Namwambia Mungu, bariki wazazi wangu wanitumie hela. Naenda darasani, kulikuwa na ubao tunauangalia pale, utazama jina, jina langu lipo. Unaenda na kitoka unapitia. Kesho naamkia posta. Ilikuwa bado hakuna hizi simu hizi M-Pesa na nini. Niliwaambia wazazi wangu, sikulaumu. Mungu abariki, Mungu abariki, wainue. Usilaumu mtu. Jambo jingine, shida zikisimama, jua pa kukimbilia kwamba ni Mungu peke yake. Usikosane na watu kwa eti hawajakusaidia. Nenda kwenye njia kuu.
Inayopita vitu vyako vyote, baraka zako zote, cheo chako ni pale, utajiri ni pale, mke mzuri ni pale, mume mzuri ni pale, watoto ni pale, kila kitu ni pale. Njia kuu, upaze sauti. Nakwambia watu watakushangaa unavyovuka milima, unavyoshinda mambo mazito magumu. Mpaka sasa asili yako ni nini? Unawezaje kushinda wewe? Ninamtegemea Mungu. Siri ni kumtegemea Mungu peke yake. Sinunguniki nikilala njaa, sinunguniki nikikosa pesa. Mwambia Bwana wajua. Haja zako zijulikane kwa Mungu. Na watia moyo mnaosoma, nafasi za kazi zipo, msijichanganye, zipo. Haleluya. Amesema kazi, asema hivi, taabu yenu si bure. Kuacha wazazi mkaja Morogoro si bure. Kukaa darasani si bure. Kuvaa sketi si bure. Kweli? Mngevaa magauni nyumbani. Maana kuna wengine kama mkivaa magauni nyumbani tunawasahau. Ni kweli si kweli? Akivaa sketi akiwa shuleni unamwona mtoto, ngoja avae gauni nyumbani. Sasa pige na kilemba kichwani. Unaweza kwamba anashikamuka fikiri ni bibi. Sasa mimi sio bibi, kijana. Naombe ndugu zangu kwamba tumpende Bwana Yesu, ndipo penye kila hitaji letu. Maisha mazuri ya baraka ya kwa Bwana. Tusijichanganye vijana, tusijichanganye ndugu zangu. Mwanzo wenu ni mzuri. Kuna wengine wamekuja mashuleni hawajui kanisa, wakirudi nyumbani ndio anakwenda kusalimia. Tunamshukuru Mungu. Lakini ninyi mmeonyesha moyo wa kumpenda Mungu. Sema amina. Mungu abariki sana na Mungu atie nguvu. Asante kanisa la Bwana. Naomba niombe. Tusimame, tusimame watu wa Mungu. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, ninakushukuru Baba kwa neema yako, kwa huruma zako Baba na upendo uliyetukubali kuwepo mbele zako Mfalme kwa mchana wa leo. Nalinua jina lako mtakatifu juu ya kila mmoja Bwana aliyeketi Baba katika hema hili akisikiliza kwako Mungu wetu wa uzima. Baba, kwa huduma zote, kwa nafasi zote Bwana, tumekutukuza Mungu wa mbinguni, tumekusifu Baba, tumekuinua Mungu wetu wa rehema, na tumekuwa na wakati mzuri pia Bwana Baba kujifunza. Na Mungu umesema nasi Bwana, nami nimenena yote kwa ajili yako. Mungu kawabariki watu hawa, ubariki kanisa lako, ubariki mchungaji na mama mchungaji, wabariki wazee wa kanisa, mashemasi, wabariki vijana wote Bwana, huduma zote. Neema yake wafunike mtakatifu, wawezeshe Bwana mabwana kwa kila jambo. Wewe ni Mungu uongozaye watu wako katika kweli yako yote. Baba, simama, onekana wewe, jitukuze kwa kila jambo e Bwana, waimarishe Mungu wa baraka, Mungu wa baraka waongeze Bwana, wazidishe, na Mungu okoe na kuponya Bwana walioko mbali Baba na karibu, wapate Bwana kufunguliwa, waje kwako e Mungu wa baraka, waketi katika hema ya Jehova ili kujifunza na kula uzima Bwana, na waweze kuziona baraka zako mfalme tumishi wako e Bwana. Baba, nalibariki jina lako Baba, na kutoa ni Mungu uonekane ukitamalaki na ujitukuze Baba kila mmoja. Uwabariki wanafunzi wote Bwana, wainue katika elimu Bwana, wafanye kuwa juu. Najua ya kwamba Mungu wa baraka, kwamba mbele yao umeweka mema wala si mabaya. Mungu kawabariki, wakuone Mungu wa uzima, waliyekung'ang'ania hata ukufuata siku zote, hata kuacha wakati wa mwingine Baba wangepumzika, lakini Bwana wamekuja nyumbani mwako, wana kiu. E Mungu, jifunue kwao, wazione baraka zako na amani yako kuu, maana wewe ni Mungu wa kweli unayetimiza ahadi zako na maagano yote, maana hakuna Mungu kama wewe mwenye kutimiza agano lako. Baba, fanya sasa kwa watu wako, Mungu wa baraka, wakuone siku zote. Naomba nikiamini kama utafanya mfalme, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, na wote tuseme amen. Mimi sasa.
Anaweza.
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Oh, anaweza.
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Yesu. Oh, sema anaweza.
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Yesu, Yesu anaweza.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.